Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli maneno ninayoyazungumza hapa huwa mengine watu wanachukulia ni mzaha, lakini ndiyo mambo ambayo ni muhimu zaidi ambayo yatakachukuliwa kwa uzito. Leo tumeona kwa social media ndugu zetu wa Murang'a, yale yale alikuwa nikizungumza, watu wa Lamu lazima wajipange, kwa sababu hawa watu wa Murang'a washatuzoea Mombasa na Lamu, wanataka kuichukua watutawale. Ndugu zetu wa Luo Nyanza wanataka kutawala Mombasa, na ndugu zetu wa Mount Kenya tena hata hawana haya, wanajiposti kwa social media kwamba Lamu wataichukua, Mombasa the same. Jamani, na wanalotuletea shida zote hizi ni viongozi wetu. Hii lazima tutathmini ndugu zanguni, ya kwamba kama leo wenyeji wa Lamu shida zote wanazozipata na wao wamefanya kukaribishwa, leo wanajitoa kwa mitandao ya kwamba wao wamejipanga. Wao wamejipanga na mali si kwenu, wajipangia nini wewe? Nenda kadai kule Murang'a, kadai Nyeri, leo wajadai Lamu. Wewe watoka nchi gani wewe? Ndio haya ndugu zangu nikiwaambia hatari ambayo tuko nayo Mombasa na Lamu ni mambo mamoja masawia. Ndugu yangu Aluwata, niliwahi kukwambia. Dadangu Zubeda ambayo yuko Uingereza, niliwahi kukwambia masala haya ni mazito, lazima watu wajipange. Ndugu yangu dadangu Zubeda na mzee wangu Sharifu, niliwahi kukwambia masala haya ya kwamba leo angalia ule msukumo mnauleta ndani ya Lamu, ambapo kuwa umeshika, lakini leo angalieni, leo mumechokora chokora nyoka mpaka nyoka amejitoa, ya kwamba wao nao wataka kutawala wapi Lamu. Kwa nini wasiende kudemand Murang'a kule Nyeri? Kwa nini wasiende kudemand kule? Ndio kwao, na kule wana magavana wana nini, lakini leo kwa nini hawataki kuachia huku? Na huku kuna wenyewe. Mimi nakwambia Rais William Ruto, hii mambo huenda ikaleta tabu kama msipoangalia. Mombasa na Lamu italeta shida, kwa sababu hatutakubali mtoke sehemu zenu muje mtawale sehemu nyinginezo. Ndio hapa mnaowaona hapa Mombasa wanaopatiwa ugavana, wanaopewa deputy governor, wanaopewa uwaziri nkina nani? Si wenyeji. Leo mwaiona hatari. Aliwata ni waiona hatari, mwapatia watu viti wasio kwa wenyeji. Leo wamekuwa mabwana na wao, angalia wanavyo demand leo Aliwatani. Na haya siku zote namwambia ndugu yangu Abasi Gati, namwambia masala haya aniona mimi nikapungwa mawazo, lakini yeye ndio kapungwa mawazo. Namwambia Lamu msipojipanga itachukuliwa. Mumeona wale walivyojitokeza? Hii ni hatari kubwa ndugu zanguni. Ni hatari kubwa sana kwa wakazi wa Lamu na wakazi wa Mombasa. Leo kama jamii ya Luo Nyanza yataka kutawala Mombasa, kila cheo wanakitaka wao. Kule Kisumu mbona hawasemi nao kina Muhammad nao wapewe, kina Abdalla nao wapewe, kina Liwata ni wapewe? Leo huku nyinyi mwawapa kina Abdul Samad, mwawapa hapa ndugu zetu wa Luo Nyanza mawaziri, mwa MCA, nyinyi ndio matudhuru boss. Siku zote mimi nawaambia, nasikia uchungu sana kuona jamaa wa Mount Kenya yuwasema Lamu wataitawala. Ndugu yangu Sharifu, huoni hatari kubwa sana? Na haya ni viongozi wetu hususan pia wa Mombasa ndio wenye kutudhuru sisi. Viongozi walioko ndani ya Mombasa ndio wanaotudhuru sisi pakubwa. Ndugu zetu wa Luo Nyanza wanataka kututawala. Watu watoke Luo Nyanza waje tutawale hapa MCA, ubunge wao nini? Jamani ndugu zangu, sahii kila mmoja apiganie kwao, si hapa kwao, sio Lamu kwao. Lamu ina wenyewe, Mombasa ina wenyewe. Mbona mwendi Kilifi? Mbona mwendi Kwale kama kweli nyinyi mna? Lakini ndio mimi niwaambia hatari kubwa iko Mombasa na Lamu. Wakishika Mombasa na Lamu tumekwisha ndugu zanguni. Na haya huwa namwambia dadangu siku zote Zubeda, na ndugu yangu Rehema Ali akiwa Uingereza, na ndugu yangu Salma Khan akiwa Uingereza huwa anamwambia masala haya, kuna hatari kubwa sana mwambao wa pwani Lamu na Mombasa kuchukuliwa. Lakini swala zito ni hili ndugu zanguni, kwa Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, masala ya passport ndani ya Mombasa imekuwa ni shida. Kama mumeshindwa kutoa pasipoti, tuambieni, kwa sababu vijana na kujitafutia ajira wao wenyewe nchi za Kiarabu wanashindwa, wengine ni wagonjwa za kwenda India wanashindwa. Hizi pasipoti Kithure Kindiki zimewashinda ni vipi? Ulituambia 7 days, leo hakuna pasipoti, hakuna pasipota. Kithure Kindiki, hii ni vipi bosi? Tupe ukweli wa mambo serikali, jambo hili mbona wanalinyamazia? Raia wanapata shida na pasipoti. Ndugu yangu Kithure Kindiki, vipi bosi? Leo mpaka raia azungumze atete ndio mfanye jambo. Kithure Kindiki, pasipoti ziko wapi Kithure Kindiki? Ulikuwa ukijigamba baada ya 7 days, 8 days, ziko wapi pasipoti Kithure Kindiki? Utendakazi wako ni upi Kithure Kindiki? Wananchi wanapata shida bosi. Kitu chengine tumeona tournament nyingi sana zikiandaliwa ndani ya Mombasa, wabunge na bwana spika mnahadaa wananchi na football. Si football peke yake, kuna swimming, kuna michezo mingi, lakini viwanja vya football viko wapi bwana spika? Leo kila unayemwona ataka, mumeshindwa kubuni ajira kwa vijana, mwashughulisha na mipira na viwanja hamna, viwanja vya kukodisha, shame on you. Kama leo vijana hawana mahali pa kufanya mazoezi, viwanja vimejaa maji na vibovu. Spika kutetea raia, viwanja angalau vikapigwa greda, mwashindwa. Mwashughulisha vijana na michezo, kazi mumeshindwa kubuni ajira ndani ya Mombasa, mwashughulisha vijana na michezo. Nyinyi mwaishi nchi gani kina Harub Khatri? Leo Dabadabadi Cup, Harub Khatri Cup, Omar Mwinyi Cup, viwanja viko wapi? Vijana wajishughulishe na michezo inalipa. Lakini leo mwafanya vijana mazuzu. Vijana nawaambia ndani ya Mombasa County, hawa jamaa wameshindwa kuwabunia ajira, washughulisha na mipira na haina pesa ndani ya Kenya. Mpira Kenya hauzalishi, bali kujipa tu mazoezi physical fit. Kwa hiyo mimi nawaambia Harub Khatri, tengezeni viwanja. Leo viwanja mwenda Mbaraki mwakodisha, hamuna viwanja vyenu. Viwanja vya jamii vimejaa maji, hata kufikarabati mumeshindwa. Mombasa County ati waziri wa michezo ajipiga maselfie. Gavana vipi bosi? Ati nataka kuleta skills mitaani. Skills gani ambazo waleta mitaani Mheshimiwa Abdul Swamad? Skills gani? Kwanza wabunie vijana ajira. Ajira ndio hiyo. Ajira ndio ile ambayo ilikuwa kwa skills mitaani Mombasa yangu, ndio wale vijana walikuwa na rijajo. Mpaka kesho. Gavana, kuwa mkweli, kwa sababu tuna huzuni Mombasa twapoteza sana. Na leo pia kazi ya kuajiri vijana, nataka muajiri vijana wa hapa hapa. Mwaona watu wanavyotudhuru hawa watu wa Luo Nyanza. Luo Nyanza wanavyotudhuru. Nyinyi andikeni tu watu kutoka Luo Nyanza, mwaleta hapo kwa upigaji kura. Kule Lamu mwaona watu wa Mount Kenya wataka kutawala Lamu. Nyinyi mwaishi nchi gani? Ndugu zanguni, ndugu yangu Gati, haya siku zote mimi nakwambia. Ndugu yangu Alwatan, siku zote mimi nakwambia. Leo umeona wamejitokeza hawa kimasomaso. Alwatan wamejitokeza kimasomaso. Mimi nakuomba ndugu yangu Kithure Kindiki, swala la pasipoti ndilo muhimu. Mumeshindwa kutafutia Wakenya kazi, mtu ajitafutia mwenyewe ajira nchi za Kiarabu, pasipoti mumeshindwa. Kithure Kindiki, vipi bosi? Leo vijana wanahangaika, kuna wagonjwa ndani ya Mombasa za kwenda India, hawakuna pasipoti. Kithure Kindiki, vipi bosi? Swala la mwisho, ndugu zetu wa UDA, ndugu zetu wa UDA waliopata post kwa serikali, msipoangalia ndugu zenu huku chini, msipoangalia ndugu zenu chini, wallahi William Ruto una shida sana mashinani. Leo kuna wengineo wamepata nyadhifa, wengine ni maadvisor wa mawaziri ndani ya Mombasa, wanakimbia raia. Ni maadvisor wa mawaziri wamewakimbia wananchi wao. Lakini tuwauliza 227 mtakuja tena kuomba kura huku chini nyinyi? Hawa walio katika mabodi Wanakimbia wananchi chini. Wakati 227 mtakuja tena chini kuomba kura. Tunakupa ujumbe huu Mheshimiwa Sarai, kama watu wako hawatajipanga tutawapanga. Mheshimiwa Jicho Pevu, huu ujumbe pia ukufikie, kama hamutajipanga tutawapanga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.